Kilichotokea ni kwamba basi hilo liligonga bodi ya gari ambalo polisi walikuwa wamebebwa, na bodi hilo liliweza kung'oka na kufumuka na likasababisha majeruhi kwa askari ambao wako nyuma ya hilo bodi. Nyuma ya bodi kulikuwa kuna askari wapatao 11, na katika askari hao 11 walikuwa majeruhi na walipelekwa hospitali ya Kibena. Walipofika Kibena hospitali, askari watatu wakawa wamefariki kabla hawajapata matibabu. Askari hao waliofariki ni askari namba H 4401, huyu anaitwa Marharus Saidi Hamis, huyu ni mkazi wa Lindi, na mwingine ni H 6802 PC Michael Mwandu, huyu ni mkazi wa Geita, na askari mwingine ni H 7486, huyu ni PC Henry Athmani Soka, huyu ana ukazi wa Arusha na Kilimanjaro. Bado hatujapata utata, hatujapata usahihi ni wapi ambapo atapelekwa ama wapi ambapo ni kwao, lakini kwao ni mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Na hata hivyo, katika ajali hiyo kuna majeruhi ambao walikuwa wamezidiwa zaidi ni watano. Majeruhi hao watano, mmoja ambaye anajulikana kwa jina la kijeshi namba H 1839 PC Dickson, huyu amepata maumivu ya shingo na ina maumivu mengine mwilini, na mpaka sasa hivi amepewa rufaro ya kwenda kutibiwa MOI Muhimbili, na hawezi kupanda gari na labda usafiri wa ndege, na mpaka sasa hivi tunafanya utaratibu askari huyu aweze kusafirishwa kupelekwa MOI Dar es Salaam kwa matibabu. Taratibu zote za kumpeleka zimeshakamilika, na baada ya muda si mrefu askari huyu tutakuwa ameshafikishwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu.